Langu kwenu ni kwamba mimi ni mwanafamilia mwenzenu wa sekta ya madini, tutakuwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, nataka ufanye kazi kwa amani kwa sababu unayo timu. Sasa nataka niwaelezee jambo ambalo wengine hamlifahamu. Kama kuna watu wana bahati nchi hii, ni Wizara ya Madini. Na bahati yenyewe mmepata waziri bora sana, bora sana. Na ningetamani usingekuwepo ili niseme haya maneno. Lakini sasa hapa ni sekta yako kukutoa napo shughuli. Mmepata waziri ana utu, ana humility, humility si kwa Kiswahili ni unyenyekevu. Mmepata waziri ambaye ana listening skill kubwa. Unaweza ukadhani hataki kusema, lakini muda wa kusikiliza ni mwingi kuliko wa kusema. Lakini kikubwa kuliko yote, anaijua sekta ya madini. Akiwa ametoka chuoni, amemaliza kusoma digrii yake ya sheria, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ndio alikuwa CEO wa FEMATA hii tunayozungumza nayo. Yeye ndio alisaidia kuweka mifumo na structure kule FEMATA. Lakini wale mlioko Tume ya Madini mtaona kuna watu wengi sana wana mikataba wamesainiana na kampuni fulani, utakuta kasignature karefu, usukuma anaita ngonji ngonji, karefu kamekunjwa kunjwa hivi. Ni Anthony Mavunde ndio alikuwa mshauri wa watu wengi kwenye masuala ya madini. So kama kuna watu ambao hamtahitaji blackboard and a piece of chalk to teach, ni nyie. Yaani huyu mliyepata waziri ni wa kufika kukaa kwenye gari na kutia gia na kuondoka. Sio unaanza kumworientia gari bwana, gia ya kwanza iko mbele, ya pili iko nyuma, ya tatu huyu unafika na kuondoka. Mmepata waziri ambaye mimi ninaenda nishati na changamoto nilizokutana nazo huku, lakini nikiwa na amani kwamba sekta hii iliyojengwa itaendelea kukua. Nataka niwahakikishieni, mpeni ushirikiano wenu, msaidieni, mjengeni. Peter bado mdogo kwa umri, anahitaji kukua.